Imekuwa ni kawaida kwa wengi ambao wanasaidiwa huwa wanasahau msaada ambao wamepewa pale ambapo walikuwa wana shida. Na utambue huwezi katu abadan kusema kwamba leo namlipa yule ambaye amenisaidia. Muda ambao wewe unamlipa ni muda ambao yeye hana dhiki na shida ambayo wewe uliwahi kuwa nayo. Hata kama ana shida, lakini haifanani na muda ule ambao wewe ulikuwa una shida. Elewa kwamba yule aliyokusaidia basi hakukupa msaada akihitaji malipo baada ya yeye kukusaidia. Iwapo yule ambaye alikusaidia amekukwaza kwa namna moja ama nyingine, kumbuka jema japo moja ambalo wewe amekufanyia, iwe ni ihsani ya kurudisha moyo wako pindi pale ambapo yeye anakukwaza. Ukiona bado anaendelea kukukwaza, basi ni kheri wewe uwe mbali naye kuliko kupambana naye. Kuwa mbali kwako hutoonekana mjinga, lakini utaonekana ni mwerevu ambaye umepevuka kiakili. Wema wa mja hupimwa kwa kauli yake, lakini pia na matendo yake. Tenda wema uende zako, usingoje shukurani.